Inawezekana wewe ukawa ni bosi, ukawa ni kiongozi, au inawezekana vile vile ukawa ni mjasiriamali au mfanyabiashara ambaye umeweza kuajiri watu katika shughuli yako, alafu mwisho siku swali ambalo unajiuliza kila siku na unakosa majibu ni kwamba ni kwa sababu gani wafanyakazi wangu kama hawaniheshimu licha mimi kuweza kuajiri katika kazi ambayo nimeweza kuwapatia au katika kazi ambayo nawasimamia. Sasa katika siku ya leo ningependa kujadili mada hii ambayo inasema kwa nini wafanyakazi wako hawakuheshimu. Tuweze kuangalia sababu ambazo zinaweza zikafanya wewe kama kiongozi, wewe kama bosi, wewe kama ambaye ni mmiliki wa biashara au mjasiriamali fulani hauheshimiwi na wale wafanyakazi wako. Yaani vitu gani ambavyo vinakufanya wewe ambaye ni bosi, wewe ambaye ni mjasiriamali, wewe ambaye ni kiongozi wa sehemu fulani kwamba hauheshimiwi na wale wafanyakazi wako? Sababu hizo ni sababu gani ambazo zinaweza kufanya wafanyakazi wako wasikuheshimu wewe kama kiongozi wao? Sababu ya kwanza kabisa ambayo huwa inapelekea bosi, kiongozi, kama ni mfanyabiashara ashindwe kuweza kuheshimiwa na wafanyakazi wake, tunasema kwamba ni kunyima uhuru wafanyakazi kufanya kazi katika uwezo wao. Ni lazima tukubaliane kwamba kabla ya kuweza kumwajiri yule mwajiriwa wako, labda ulivyomfanyia interview au ulivyoangalia vigezo vyake na kuweza kukubaliana navyo, ina maana ndani yake uliweza kuona uwezo ambao wewe hauna au wafanyakazi ambao tayari unao hawana katika kazi yako. Na kumwajiri kwako wewe katika kazi yako inamaanisha umemleta aweze kuja kutumia ule uwezo ambao umemuona anao. Sasa kuna mabosi wengi ambao unakuta licha ya kuweza kumwajiri mtu au licha ya kuweza kumleta mtu kufanya kazi katika kazi yake, unakuta ni anaminya au ni anamfunga kuweza kutumia ule uwezo ambao anao. Na wafanyakazi wengi huwa wanaenjoy kufanya kazi ambao wameweza kupewa endapo atapewa vile vile uhuru wa kuweza kutumia ule uwezo ambao unao. Ukimfunga mfanyakazi wako kuweza kufanya kazi ambayo umeweza kumpatia kwa uwezo aliokuwa nao, at the end of the day lazima utatengeneza uadui. Ni lazima yule mfanyakazi hata kuheshimu kama kiongozi wake, hata kuheshimu kama bosi wake, hata kuheshimu wewe kama ni mmiliki labda wa biashara ambayo umeweza kumwambia je uje kumsaidia uweze kufanyia kazi. Kwa ni lazima wewe kama bosi, wewe kama kiongozi katika biashara, katika shughuli ya kijasiriamali, hebu wape uhuru wafanyakazi wako kusudi uweze kujenga heshima yako kwao. Usiwaminye, usitake mawazo yako kutoa mawazo katika kazi ambayo umeweza kuwapatia. Wape uhuru wa kuweza kutumia fikra zao, wape uhuru wa kuweza kutumia uwezo ambao uliona mara kwanza wanao. Lakini sio kwamba kitu ambacho unakisema basi kifanyike vile vile, hautaki wafanyakazi wako waweze kuongeza uwezo wao ziada kuifanya shughuli ambayo umeweza kuwapatia. Kwa sababu at the end of the day hasara kubwa inakuja kwako. Wasipotumia uwezo ambao wanao kuweza kusaidia katika shughuli yako, ina maana watasababisha wewe uweze kupata matokeo ambayo yatakushushia sifa yako. Kwa jitahidi kuweza kuwapa uhuru wafanyakazi wako wafanye kazi katika uwezo ambao wanao, watumie ule uwezo ambao wanao. Sababu ya pili ambayo inafanya viongozi wengi washindwe kuweza kuheshimiwa na wafanyakazi wao ni kuwa mgumu wa kupongeza wafanyakazi wako. Let me tell you something. Muda mwingine katika shughuli ambazo unawapatia wafanyakazi wako unashindwa kuweza kupata matokeo mazuri kutoka kwa sababu unakuta wewe ni mtu wa kuwa mgumu wa kuweza kuwapongeza wafanyakazi wako. Wanaweza wakafanya kazi kwa juhudi lakini hawapongezi. Wanaweza wakajitoa kwa hali na mali kuweza kusema wanaleta matokeo mazuri lakini at the end of the day hawapongezi wala wafanyakazi wako. Hata kwa maneno, hata kwa zawadi hauna. Kiasi kwamba wafanyakazi watakudharau. Watakuona kama ni mtu ambaye ni una tamaa. Na baya ni moja, usipompongeza mfanyakazi wako hasara haiendi kwa mfanyakazi wako. Hasara itakuja kwako kwa sababu utaua ile morale ya mfanyakazi wako kufanya kazi kukupatia matokeo mazuri katika kazi ambayo umeweza kumpatia. As a boss, as a leader, ni lazima uweze kumpongeza mfanyakazi wako kusudi uweze uongeze motivation ya kuweza kufanya kazi na kupatia matokeo ambayo ni mazuri tofauti na mara ya kwanza. Lakini kuwa mgumu wa kuweza kupongeza wafanyakazi wako, kumbuka wakomoe wafanyakazi wako, unajikoma wewe mwenyewe kama boss, kama kiongozi ambaye umepewa jukumu la kuweza kusimamia wale wafanyakazi katika kazi ambayo wewe mwenyewe pia ni kiongozi. Kwa pongeza wafanyakazi wako. Kama ni gift, wapatie gift. Kama ni kuambia kwa maneno kwenye kikao, ita kikao wapongeze. Kwa appreciate mtu inaongeza morali, lakini vile vile inasababisha mtu kutumia uwezo wake to the maximum. Sasa wewe ukiwa ni mgumu wa kuweza kupongeza, ukidhani kwamba utafaidisha sana, hiyo itakula kwako. Namba tatu, kitu ambacho kinafanya vile vile ushindwe kuweza kuheshimiwa na wafanyakazi wako ni unaepuka migogoro kwa gharama zote. Katika sehemu ambayo labda unasimamia kama ni boss au kama ni kiongozi, kuna migogoro ambayo huwa inaweza ikajitokeza, lakini ile migogoro utakapoitatua itajenga reputation fulani kwa wafanyakazi wako.
Lakini pindi utakapojionyesha kukimbia baadhi ya migogoro ambayo ulipaswa kuweza kuitatua, unaweza kushusha reputation yako kwa wafanyakazi wako. Wafanyakazi wako watakuona kama wewe ni mtu ambaye haujiamini. Kwa kuna muda mwingine, kuna migogoro mingine ambayo huwa inaweza ikaja, lakini ni kwa lengo la kuweza kujenga reputation yako, kwamba uweze kuiface ile migogoro, uitatue, wafanyakazi wako waweze kukuona vile vile. Kwa sababu unapokwepa kuweza kutatua migogoro, mwisho wa siku unaweza kaua vile vile confidence ya wafanyakazi wako. Lakini unapokumbana na ile migogoro ukaonesha confidence ya kuweza kuitatua, una build vile vile confidence kwa wale wafanyakazi wako ambao unawasimamia au wale wafanyakazi ambao unawasimamia vile vile. Kwa ile kuepuka migogoro katika sehemu ambayo unasimamia, wewe kama ni boss au kama ni kiongozi, unaweza ukashusha reputation na watu wasikuheshimu katika viwango ambavyo vinahitajika. Muda mwingine kumbana na migogoro, ifanyie kazi, ujenge reputation yako, vile vile wafanyakazi wako waweze kukuheshimu. Sio kukimbia migogoro, hiyo itakusaidia, utashusha heshima yako. Namba 4, haufanyi vile ambavyo unasisitiza wafanyakazi wako kufanya. Hii ni kitu kingine ambacho huwa kinafanya mabosi wengi au viongozi wengi kushindwa kuweza kuheshimiwa. Kwa sababu unakuta kwamba mtu anasisitiza wafanyakazi wake kufanya jambo fulani ambalo yeye mwenyewe anashindwa kuweza kulifanya. Let me tell you something. Kuna tofauti kati ya kuwa bosi au kuwa kiongozi. Siku zote bosi huwa anaelekeza kwa maneno tu, lakini haoneshi namna ya kuweza kufanya kile kitu ambacho anawaambia wafanyakazi wake. Kiongozi ni yule mtu ambaye anasema na kuonesha kwa vitendo, kwa mifano kwa vitendo kwa wafanyakazi wake kusudi aweze kuleta matokeo mazuri. Sasa you are not supposed to be a boss, you are supposed to be a leader ili uweze kujenga heshima kwa wafanyakazi wako. It doesn't matter kama ni umeajiriwa, kama ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali, it doesn't matter. Jitahidi kuweza kuwa kiongozi kusudi uweze kujenga heshima kwa wafanyakazi. Watu wengi hawaheshimiwi kwa sababu wanakuwa ni mabosi. They talk, hawaoneshi kwa mifano. Kiasi kwamba unakuta kwamba reputation yao inashuka kwa sababu hawa watu ambao ni wenyewe huwa ni watu wa kuongea, tunasema mabosi. Ambao ni watu wa kuongea, sio kuonesha kwa vitendo. Asilimia kubwa wanapoona matokeo mabaya yanaweza kujitokeza, kulalamikia wafanyakazi wao. Na wafanyakazi wao kwamba hawana akili, watajiuliza huyu bosi anatulalamikia wakati alituambia tu, hakutuonesha kwa mfano. Sasa kosa ni letu, kosa ni lake. At the end of the day conclusion itakuja kwa wafanyakazi wao kwamba kosa ni la kwako, sio la kwao, kwa sababu wewe uliwaambia tu, lakini haukuwaonesha kwa mifano, kiasi kwamba wangekosea ungeambia kwamba mbona niliwaambia mfanye hivi na niliwaonyesha mfanye hivi. Wengi huwa tunasema kwamba niliwaambia, sio niliwaonesha. Kosa kubwa hilo. As a boss, as a leader, usipende sana kuongea. Show kitu ambacho unakielekeza, jaribu vile vile kukitolea mfano kwa vitendo, kusudi wale wafanyikazi wako waweze kufanya kwa usahihi na uweze kujenga heshima kwa wafanyakazi wako. Kukaa kwenye kiti tu haijengi heshima yako. Kuitwa tu kama ni kupewa cheo fulani cha uongozi ambacho kinakupa mamlaka fulani hakijengi heshima yako, lakini kuweza kuwa mstari wa mbele, kuwa mfano, itajenga reputation kwa nafasi ambayo unayo vile vile. Namba 5, hauwaheshimu wafanyakazi wako. Ili uweze kuheshimiwa ni lazima uweze kuwaheshimu wale ambao wanataka uweze kuheshimu wewe. Naomba usikilize hapa. Ili uweze kuheshimiwa ni lazima uheshimu wale ambao wanataka waweze kuheshimu wewe. Sasa kuna viongozi au mabosi ambao wanadhani kwamba title waliokuwa nayo haiwapasi wao au inawahitaji wao kutokuheshimu wale walioko chini yao. Kitu ambacho vile vile kinafanya wasiweze kuheshimiwa. Yaani wanaheshimiwa tu kwa kinafiki, lakini wafanyakazi wale in real sense hawaheshimu. Ndio maana kuna wale viongozi au mabosi ambao wanapotoka kazini, wafanyakazi ofisini pale wanakaa vikao kuweza kuwasema mabosi wao au kuweza kuwasengenya wale viongozi wao, kwa sababu unakuta kwamba hawawaheshimu. Bosi unakuwa na dharau, au kama ni kiongozi unakuwa na dharau kwa wafanyakazi wako, hauna lugha nzuri kwao, Vile vile hawaongei nao kwa heshima, yani unakuwa na dharau kiasi kwamba wafanyakazi wako vile watakuheshimu kinafiki, lakini unavyoondoka hawakuheshimu. Unavyotoka nje wanaenda kusema kwa mabaya, bosi wenu yukoje? Wataongea, bwana bosi wetu ni hivi na hivi. Kwa sababu mfanyakazi anaweza kuwa na rafiki yake mwingine ambaye ni mfanyakazi na kiongozi wake mwingine. Yule rafiki anaweza kaenda akampa sifa nzuri za bosi wake au za kiongozi wake. Sasa huyu mwenzake, huyu mfanyakazi wako anapoanza kuulizwa juu ya wewe, atakupa sifa mbaya ambazo mwisho wa siku zisambaa, utaua CV yako au reputation yako. Kwa ni lazima uheshimu wale ambao wanafanya kazi wako. Ni lazima uheshimu wale ambao inawezekana ni umewaajiri vile vile, kwa sababu ndio ambao watajenga reputation. Kumbuka nilisema kwa wakati mmoja nishawahi kusema kwamba kama ni biashara, biashara haifanyiki na ofisi inayofunguliwa.
Unapofunga na kufungua ofisi, bado wewe ambaye ni mmiliki wa biashara, wewe mwenyewe ni biashara. Wafanyakazi wako vile vile ni biashara. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya ofisi ni biashara, unapotoka nje ofisi yako ni biashara. Kwa sasa lakini vile vile wafanyakazi wako ndio ambao vile vile unaweza kujenga reputation ya biashara yako. Kwa hiyo ni lazima uweze kuheshimu. Kama unataka waweze kukuza reputation ya status uliokuwa nayo katika shughuli ambayo unaisimamia, shughuli ambayo upo, ni lazima vile vile uweze kuheshimu, kusudi ile sifa ambayo atakupatia nje ya ile kazi yako iwe nzuri. Hata vile vile kipindi ambapo hautakuwepo katika ofisi yako, wazidi ndani yao vile vile wazidi kukupa heshima ambayo unastahili kuweza kuipata. Namba 6, wafanyakazi wa kuheshimu kwa sababu hujali maisha yao ya kibinafsi. Kwa wafanyakazi ambao unawezekana unawasimamia au umewaajiri, kuna maisha ndani ya kazi, kuna maisha nje ya kazi. Kama kiongozi na kama mtu ambaye umeweza kuajiri wafanyakazi wako, kumbuka jukumu lako sio tu kujali hali ya wafanyakazi wako wanapokuwa ndani ya kazi ambayo umeweza kuwapatia. Kuna maisha ya nje ya kazi ambayo inaweza kaathiri utendaji kazi wa wafanyakazi wako ndani ya kazi yako. Sasa unapokuwa ni mtu ambaye wewe unaangalia tu ndani ya kazi ambayo unaweza kupata wafanyakazi wako au ofisini tu, unaangalia maisha ya wafanyakazi wako ofisini tu na sio nje, unaweza ukaua reputation yako, na vile vile wanaweza wasikuheshimu kwa jinsi inavyostahili. Kama kiongozi ni lazima uweze kuhakikisha kwamba unawajali wafanyakazi wako nje na ndani vile vile. Sio kwamba unaweza ukafanyia kila kitu, hapana. Hata kwa julia hali juu ya maisha yao ni nzuri. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja pale ofisini akafanya kazi vibaya, ukamlalamikia, lakini ukakuta kwamba sababu kubwa ni maisha kule alipotoka, labda ni nyumbani kwake au katika familia yake. Lakini kwa upande mwingine inawezekana maneno yako tu ya kuweza kumuuliza unaendeleaje au shida ni nini, na kwa sababu labda leo matokeo yamekuwa ni mabaya, mbona sio kawaida yako, na ukamtia moyo au ukamwambia mambo ni hivi na hivyo, ukamsaidia, inawezekana ikawa ni chachu ya kuweza kumfanya yule mtu akafanya kazi kwa juhudi akakusababisha matokeo mengine makubwa. Lakini sasa kama wewe utakuwa ni mtu wa kuweza kutokujali, amefanya matokeo, ameleta matokeo mabaya katika kazi ambayo umempatia, unamlalamikia, hautaki kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha, unaweza ukaua reputation yako as a boss or as a leader. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia kujali maisha ya wafanyakazi wako vile vile binafsi. Hii itajenga reputation. Jua hali ya maisha nje ya kazi na ndani ya kazi vile vile. Itajenga reputation wewe kama kiongozi au kama ni boss katika sehemu fulani. Namba 7, wafanyakazi wako waheshimu kwa sababu unakuwa mtu wa kulalamikia sana wafanyakazi wako. Nilikwambia kwamba kuna tofauti kati ya boss na leader. Sawa? Kila mmoja anaweza na definition yake, lakini mimi ninavyoelewa, boss unaposema mambo ni boss, ina maana wewe ni unatoa command tu, lakini haushow watu ni namna gani kile kitu ambacho unacommand unaweza kufanya na utakachoweza ukifanya. As a leader ni kwamba wewe ni unatoa command kwa mifano. Sasa unapokuwa ni mtu wa kulalamika sana, unapokuwa ni mtu ambaye unalalamikia wafanyakazi wako ambaye ni umewaeleza tu kwa mdomo sio kwa matendo, at the end of the day lazima reputation yako itashuka. Kwa sababu atakaposhindwa watasema bosi ni alituambia, sio alituelekeza. Au kama ni kiongozi ni alituelekeza, sio kwamba alituonesha. Kwa viongozi wengi au mabosi wengi ambao kama unaita mabosi, reputation yao vile vile huwa inakufa kwa sababu unakuta ni watu wa kulalamikia wafanyakazi wao. Wanaolalamikia kwa vitu ambavyo waliwaambia, sio kuwaonesha namna ya kuweza kuvifanya. Kwa kama kiongozi, hakikisha kwamba haui mtu wa kulalamika sana. Sometimes waoneshe watu jinsi ya kufanya kile kitu ambacho unaona hawajafanya kwa usahihi. Kama ni makosa, waoneshe namna ambayo inapaswa uweze kufanya kile kitu. Hii itakusaidia vile vile kuweza kujenga reputation yako. Namba 8, wafanyakazi wako waheshimu kwa sababu huna njia ya mawasiliano nzuri kwa wafanyakazi wako. Yaani hauna njia nzuri ya mawasiliano kwa wafanyakazi wako. Unakuwa ni mtu wa matusi, unakuwa ni mtu wa kuweza kutoa sifa mbaya unapokuwa kwenye vikao, labda unaongea na wafanyakazi wako, unamsema mfanyakazi wako vibaya kwa wengine, of course unamdhalilisha, lakini vile vile unaua ile morale ya wafanyakazi wako. Sasa jitahidi kama kiongozi kuweza kuwa na lugha nzuri ya mawasiliano baina yako wewe na wafanyakazi wako. Kama ni mtu amekosea, sio vizuri sana kuweza kumsema kwenye vikao vya unapokuwa kwenye kikao na wafanyakazi wake, wafanyakazi wenzake wengine. Tafuta private, ongea naye, mrekebishe. Kama ni kumrekebisha, mrekebishe. Kama ni warning, mpe warning ya kwanza, ya pili, na taratibu ambazo zinavyosema katika kazi. Lakini sio kumsema So kama amekosea, unaweza kukumbushia maovu yake, labda kama makosa yake aliyofanya, unaweza kumsema kwa wafanyakazi wenzake au unaweza kumsema kwenye hadhara. Hii inaua morale ya wafanyakazi wako na vile vile unashusha heshima yako. Unaweza kuona kama unafanya sahihi, lakini unaweza ukaua reputation yako kwa wafanyakazi wengine ambao utawalalamikia. Wakaona kama ni mtu ambaye haujiheshimu. Wanakuona kama ni bosi ambaye unaropoka. Bosi ambaye hauna hekima. Sasa sio vizuri. Namba 9 na mwisho, wafanyakazi wako heshimu kwa sababu wewe mwenyewe unajionyesha kutokuvutiwa na kazi za wafanyakazi wako. As a boss, mfanyakazi wako anafanya kazi vizuri, kwamba kuna kumpongeza. Lakini lazima uweze kuonyesha kiashiria cha kuweza kuvutiwa na kile ambacho mfanyakazi ameweza kufanya. Na unapovutiwa na mfanyakazi wako kwa kitu ambacho anakifanya, kuna namna ya kuweza kummotivate kama nilivyokuambia, ndio kwamba kumpongeza. Sasa kuna wale wengine ambao mfanyakazi anaweza kufanya kazi vizuri, akaonyesha bado sura ya kutokuvutiwa na kile kitu. Hii ni ngumu sana. Na vile vile unaua morale ya mfanyakazi wako. Lakini vile vile mfanyakazi wako ataanza hata kuweza kuheshimu. Kwa sababu inawezekana aliweka juhudi kubwa sana na yeye kilikuwa akasema kwamba hii juhudi niliyoweka matokeo ambayo nimepata, nadhani bosi anaweza akavutiwa na kitu ambacho nakifanya. Au bosi anaweza akanipa zawadi fulani, au bosi anaweza akanipongeza tu kwa maneno. Na kila anapokuja kwako anakutana kwamba na wewe unaanza kumpa maneno ya kutokuvutiwa na kazi yake, unaanza kumsema labda ni vibaya kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata, utaua morale. Jitahidi kuweza kuonyesha tele kuvutiwa na kazi ambayo mfanyakazi wako ameweza kuifanya ili uongeze morale, lakini vile vile uweze kujenga reputation kwa mfanyakazi wako. Haya ni mambo 9 ambayo siku ya leo nilisema kuandalia na naweza kuelimisha kuweza kujua sababu gani ambazo zinafanya wafanyakazi kutokuheshimu viongozi wao, mabosi wao katika kazi ambazo wanazifanya. Ningependa kujua kutoka kwamba umejifunza ni katika somo la siku ya leo. Acha comment yako, lakini kama utakuwa na swali lolote, acha swali lako na mimi nitakujibu katika somo la siku ya leo. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.